Yesu alikuwa anaongelelea.
Zinaongelelewa sasa hapo.
Kuna kitu nimeona Yesu alikuja kutofautisha. Shetani anatuchanganya zile tuzishikanishe tusielewe.
Usishikanishe. Msielewe.
Lakini sasa unaona, kwa sababu sisi hatukukuwa Wayahudi. Unaona ama ni Wayahudi wanafunzwa, ingekuwa funzo rahisi sana.
Yeah. Sana.
Lakini sisi
Maana wanajua.
wanajua zile sabato walikuwa nazo.
Yeah.
Sasa mtu asikilize hapa. Ni pa maana sana. Usikilize hizi sabato zenye walikuwa nazo, sherehe. Si zilikuwa kama sherehe.
Zilikuwa ni sherehe zote. Na zote zilikuwa zinaitwa Sabato.
Na ya mwisho ni camp meeting.
Yeah, camp meeting ya mwisho.
Yenye tulikuwa nayo ya mwisho ya sabato ya mwisho ni hiyo camp meeting.
Na hiyo ndio bado iko mpaka wa leo. Maana sio nini ilikuwa hivi. Hiyo bado iko mpaka wa leo. Na ndio maana Yesu ako wapi? Ako huko. Ako huko. Kulikuwa sema hivi. Sio mzuri kwa kuchora lakini ni sawa tu. Sasa tuseme hapa ndio pa si mzuri kwa kuchora lakini hapa ukiingia gate. Sasa hii ndio ilikuwa kwa hekalu nini ya kwanza. Hii ni pati ya pili, si ndio? Hapa ndio kulikuwa na sanduku ya agano na makerubi. Sasa hapa hizi zingine zilikuwa zinaongelea hapa hivi. Sasa hizo ndio Yesu akiwekwa kwa msalaba hizo zili, na ndio watu wataki kutoa zile zimeisha, bado wako nazo. Sasa hapa ndio bado iko. Na ndio Yesu ako hapa. Yesu ako hapa. Si hapa kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Na akitoka ndio inakuja hukumu, si ndio? Akitoka ndio inakuja hukumu. Na sasa hapo ndio alikuwa anaenda camp meeting, si ndio? Sasa Yesu ako hapa. Sasa akimaliza hapa ndio unasikia ukisoma ni kitabu cha Ufunuo. Inasema wakati huo haya mapigo yatakuwa yanaanza. Kutakuwa na moshi hapa, malaika wataweka watachukua makaa nini wekwe hapa. Sasa kutakuwa na moshi. Utafunika hiyo hekalu ya mbingu. Hakuna mtu ataingia mpaka hayo mapigo saba ya hii. Sasa akitoka si anakuja anarudi dunia, anarudi sasa duniani. Haya. Tuendelee. Hebu tasoma hiyo nini sasa? Soma.
Nani akona hiyo Biblia Kikuyu?
Mam soma ama
Hiyo ni kazi ni Wakikuyu inaitwaje?
Zinasomwa zote mbili.
ha?
Alawi.
Alawi.
Maũndũ ma Alawii.
Oh.
22, 23, 1.
Acha ni
Sawa. 23, 1. Soma.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Arĩria ciana cia Isiraeli, ũciĩre ũũ: Thiĩi ciathĩ cia Jehova iria cirĩgathagwo,
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
o na iria mũhunjanagĩria ũhoro wacio, wa atĩ nĩitiganĩirio nyamũre, ciathĩ icio nĩciathanĩte.
Mhm. Soma.
Wĩra ũkarutagwo mĩthenya ĩtandatũ, no rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja nĩ Thabatũ ya kũhurũka o kũhurũka ki, na ũtuĩke wa gĩtũngano kĩamũre.
Mhm.
Mũthenya ũcio mũtikanarute wĩra o na wa mũthemba o na ũrĩkũ, tondũ nĩ Thabatũ ĩtuĩtwo ya Jehova kũndũ kũrĩa guothe mũtũũrĩte. Thiĩ na mbere. Ici nĩcio ciathĩ ciathanĩtwo cia Jehova, naguo ũguo nĩ ta kuuga
Ehe.
Nyamũre iria mũkahunjagĩrio ũhoro wacio ihinda rĩacio rĩrĩa rĩathanĩtwo rĩakinya. Mweri wa mbere, mũthenya wa 14 waguo, hwaĩ-inĩ gũgaatuĩka nĩguo Bathaka ya Jehova ĩkaambĩrĩrio, naguo mũthenya wa 15 wa mweri o ro ũcio nĩguo gĩathĩ kĩa Jehova kĩa Mĩgate ĩrĩa Ĩtarĩ Mĩimbie.
Haya. Si tungeenda polepole tu tukisikizia.
Eh. Eh.
Tukisikiza.
Mm.
Haya. Verse 2 inasema, nena na wana wa Israeli na kuwaambia, sikukuu za Bwana ambazo mtazipigia mbiu kwa kuwa ni makusanyo matakatifu
Mm. Mm. Kwa hivyo hizo ni sikukuu za Bwana.
za Bwana.
Usisikize kama utaona hapo tarehe 25 Disemba, kama utaona hapo nini tarehe 1 Januari, uone kama utaona hapo Easter, uone kama utaona hapo Valentine, uone kama utaziona hapo.
Mm. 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 Mm.
Sasa hizo ndio sikukuu za Bwana zile tunafaa tusherekee, na kuna zile ziliisha, zile sasa hatufai kuzisherekea, ziliishia pale msalabani.
Tusherehekee. Mm. Mm. Mm.
Aendelea. Sasa ndio maana hii ni neno nasema mtu asikuhukumu kwa vinywaji, sikukuu, mwandamo wa mwezi na Sabato. Maana zote zilikuwa zinaitwa Sabato, lakini kuna moja ile iliandikwa na Mungu, hiyo haijaisha.
Sabato.
Hizi ni Musa aliambiwa aandike hizo.
Mm. Eh.
Sasa hizo zinaishia hapa.
Mm.
Twende.
Kuna ile imeongoza hapa.
Yeah.
Hizi ni sikukuu zangu, sikukuu za Sabato.
Aha. Sasa unaona zote zimeitwa Sabato za Sabato.
Mm. Sikukuu za Sabato. Mm.
Alafu utasikia kuna moja hapo.
Mm.
Aha, endelea.
Haya, Pasaka ya mkate uliotiwa chachu.
Unaona
Passover. Mm.
usiotiwa chachu ama isiyotiwa chachu, hebu rudia.
Uliotiwa chachu.
Uliotiwa chachu.
Pole.
Sasa hiyo ni ile imetiwa chachu, ile imewekwa yeast hizo.
Mm. Kuna hiyo Passover, hiyo ni ya kwanza.
Ehe. Ehe.
Haya, mtafanya kazi siku 6,
Mtafanya kazi siku 6.
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
Aha. Sasa unaona kuna siku 6 ya kufanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo inatolewa kwa hizo zingine. Haya, tuende.
Haya, kusanyiko takatifu, msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Aha. Aha. Sasa unaona hiyo ni hakuna kufanya kazi, hiyo ni sikukuu ya Bwana, siku ya saba, si ndio?
Mm. Hiyo ni mm.
Ni Sabato. Haya, tuende
Tunaona sasa hii ameitaja kitofauti kuliko na zile sikukuu za Sabato.
kitofauti.
Baba, mnaelewa? Haya. Sikukuu za Bwana ni hizi.
Sasa unasikia sasa sikukuu za Bwana ni hii. Sasa hizo zimejumuliwa zikiwa Haya, tuende.
Ni hizi mingi. Ni makusanyo ambayo mtayapigia mbiu kwa nyakati zake.
Sawa.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Si unaona hii ndio ya kwanza. Ndio hiyo Pasaka ya Bwana.
Unaona venye Mungu ametenganisha?
Amezitenganisha.
Sasa hizi sasa ndizo anatuorodheshea siku zenye zilikuwa na Wayahudi.
Na ya Wayahudi.
Ndivyo tuelewe hii fundisho yako. Umefanya vizuri sana. Umekosa umetuorodhesha venye hizo vitu mtu astahili. Kisha sasa umetuonesha ile Kristo alikuwa analenga.
Analenga.
Mm. Haya.
Na ndio maana wanasema hiyo ni kivuli.
Kivuli.
Sasa hizi ndio zilikuwa kivuli.
Hizi basi.
Maana hizo ndio zilikuwa zinalenga Kristo kutoka hapa mpaka hapa.
Mm.
Sasa ndio
Kivuli. Zilikuwa kivuli.
ndio.
Sasa kuna ile reality.
Reality yenyewe.
Reality ni
Yesu mwenyewe sasa.
yeah.
Sasa unaona hizi zilikuwa zinamlenga Yesu, hii ilikuwa kivuli.
Mm.
Sasa maana kama hii kuanzia Sacrifice hiyo ya mbuzi, maana si hiyo kondoo, maana si Yesu ndio kondoo.
Sasa hiyo ni John 1:29. Unaona? Sasa ukweli wa hiyo ni ya John 1:29.
Yeah.
Ukweli wa hiyo. Unaona? Hii topic ilikuwa tamu sana.
Sana.
Haya, acha tuendelee.
Ehe.
Haya, mwezi wa kwanza ni siku na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya Bwana ya mkate usiotiwa chachu.
Ehe. Kwa hiyo ile ingine ilikuwa ya mkate uliotiwa chachu. Sasa hii ingine ya 15 mwezi wa kwanza ni sikukuu isiyotiwa chachu. Na ukumbuke pale zote zimeitwa Sabato.
Hatutaki watu walale na watu wasikilize.
Hey, kabisa.
Haya. Sasa hii ni mkate usio chachu.
Usiotiwa chachu.
Ni ile Waisraeli wakitoka Misri walichinja ule mwanakondoo, ule Yesu.
Yeah.
Sasa hii ni mkate usiotiwa chachu.
Chachu.
Unaona? Unaona venye hizi siku venye zinaenda vizuri.
Zinafuatana. Maana pale walichinja ndio ilikuwa ina represent Yesu. Wakapaka damu kwa mlango hapo hapo na pale juu.
Sasa
Ndio sasa malaika wa kifo akikuja na pass over kupita juu, ndio maana Passover ndio Pasaka.
Sasa hii ni mkate usio chachu.
Yeah.
Na ndiyo meza ya Bwana.
Yeah.
Unaona ile meza tunashiriki?
Yeah.
Ndio sasa ukweli wake mwenye Mungu alikuwa anataka ndio hiyo.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
The Lord's table. Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Sasa unakuja ukielewa. Unaona? Sasa shetani hataki tuelewe hivi.
Hataki tuelewe. Na ndio Yesu ako huko ndani akawaambia hatakula tena hiyo mpaka vile atakula mpya katika ufalme wapi?
Ufalme wake.
Huko mbinguni, si ndio?
Ni ukweli.
Haya, tuende.
Haya. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote na ya utumishi.
Aha. Aha. Sasa unaona hiyo ni siku ya saba ingine.
Sadaka.
Sasa unahesabu kutokea hapo, walihesabu 1 2 3 mpaka 7. Sio ile ya Sabato. Sasa hii ni wahesabia kutokea kwa hiyo siku ya saba. Wasifanye kazi yote ya utumishi. Si unaona? Ni tofauti na Sabato.
Sadaka ya mavuno ya kwanza.
Sadaka ya mavuno ya kwanza.
Hebu tusomee hapo na Kikuyu verse 8 hapo ikimalizia. Imesema aje? Sentence ya mwisho verse 8.
Nĩ kũruta mũkarutĩra Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki mũthenya wa mũgwanja, nĩguo mũthenya wa mũgwanja mũgĩe na gĩtũngano
Gĩtũngano kĩa
Kĩamũre.
kĩngĩ kĩamũre, naguo mũthenya ũcio wa mũgwanja.
Kĩamũre
Nĩ heo Bible ya Gĩkũyũ. Nĩ heo.
Umekwama?
Acha nipewe.
Wewe si tusomee Njuguna. Acha huyu asome.
Oh, sawa. Hapo verse 8, hiyo sentence ya mwisho ikimalizia.
Verse 8. 23 verse 8 inasema nĩ kũruta makarutaga Jehova ihaki rĩa gũcinwo na mwaki mĩthenya 7, naguo mũthenya wa mũgwanja mũgĩe na gĩtũngano kĩngĩ kĩamũre, na mũtikanarute wĩra o na ũrĩkũ ũrĩa wa ndũire.
Hiyo ni verse 8.
Hiyo 23 verse 8.
Verse 8. Haya, umesikia sadaka ya mavuno yako? Hiyo Kikuyu hujasema sadaka ya mavuno ya kwanza. Umesikia hapo nani? Brother Solomon haijataja.
Wana wame imekata.
Hiyo ni sikukuu ingine. Unaona? Hiyo ni sikukuu ingine ilikuwa ya Wayahudi.
Sabato. Nilikuwa naona, unaona hii inaweza potosha mtu sasa.
Eh, imekata.
Nimekata hiyo maneno. Haya. Acha tuendelee. So hiyo ni sikukuu ya
Ya tatu.
first fruits. Mavuno ya kwanza.
Ya kwanza.
Haya. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakuwa mmekwisha ingia hiyo nchi
Ni wabaya.
niwapayo pole, na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu.
Yeah. Sasa unaona wakiingia katika nchi watakuwa wamepewa na Bwana. Watapelekea kuhani nini? Mganda, si ndio? Ya mavuno.
First fruit sasa.
First fruit. Alafu Yesu unaona ndiye anaita first fruit, si ndio? Sasa unaona yote hiyo ilikuwa inamlenga Yesu, ndio inasema ni kivuli. Sasa hao wasomangi hapo wajue kivuli ni nini. Aendelea. Na zote unajua zinaitwa Sabato, usisahau hiyo.
Haya. Sabato. Naye atautikisa mganda mbele za Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu. Siku ya pili baada ya Sabato kuhani atautikisa.
Sasa unaona kuhani alikuwa anaenda nayo, alafu ndiye apeleke aone kama utakubali. Sasa si Yesu wakati amekufa, wakati amesulubiwa, si makaburi alipasuka yakafunguka, si ndio?
Kubalika.
Miamba ikapasuka, makaburi yakafunguka, wafu wakakuja juu, si ndio? Wakati amefufuka, si amefufuka nao, akaambia nani pale, usiniguze kwanza, bado sijaenda. Ndiye alikuwa anapeleka first,
First fruits.
ndiye alikuwa anapeleka huko aone kama itakubali.
Ni ukweli.
Unaona? Haya, tuende.
Haya. Na siku hiyo mtakaotikisa mganda, mtasongeza mwana kondoo wa kiume mkamilifu wa mwaka wa kwanza awe sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana.
Haya, si ndio alikuwa inateketezewa hapa? Na Yesu ndio mwana kondoo.
Kondoo.
Tuende.
Haya. Na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa
Sasa unaona hiyo ni unga, si ndio?
unga.
Si unaona hiyo ndio vyakula ilikuwa inatayarishwa kwa hiyo siku. Maana kila sherehe ilikuwa na chakula yake, si ndio? Na vinywaji vyake. Sasa unaona hii ni chakula kile cha hiyo siku. Haya, tuende.
Haya, za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta na ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, kuwa harufu ya kupendeza, na sadaka yake ya kinywani itakuwa ni divai.
Haya. Sijui umesikiza hapo. Ati itakuwa ni nini? Ni kinywaji?
Kinywaji itakuwa ni divai
Pale hivi umeambia mtu asikuhukumu kwa vyakula na vinywaji.
na vinywaji.
Haya, sasa unaona ni vitu gani inaongelewa pale ndio mtu asikuhukumu kwa hiyo, maana ilikuwa ni kivuli. Haya, tuendelee.
Haya. Nanyi msile mkate wala bisi wala masuke machanga hata siku hiyo hiyo, hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu,
Wasikule nini? Wasikule masuke.
bisi na mkate.
Sasa unaona baada ya Yesu kuwekwa msalabani kumaliza kuisha, Wayahudi walikuwa bado wanashikilia hiyo. Wakiona mtu anakula hiyo wanaanza kuleta kwa hiyo siku.
Kuleta shida.
Ndio unaona hapa akawaambia mtu asiwahukumu nyinyi kwa vyakula na vinywaji, si ndio? Haya, tembea.
Haya. Hata mtakapokuwa mmekwisha kuleta sadaka ya Mungu wenu. Hii ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote, siku kuu ya majuma.
Sasa unaona milele, unajua kitu milele watu unajua wanashindwa kuelewa milele. Milele ni maana kitu lazima kiishe. Si unaona kama Sodoma, si Wanasema Sodoma ilichomwa na moto wa milele. Kwani bado inachomeka mpaka saa hii?
Milele. Ha.
Hapana, ni mpaka kiishe. Sasa hiyo siliisha hapa, kumaanisha ilikuwa ya milele mpaka hii. Sasa wakati imeisha hiyo imei. Haya, tuende. Sijui kama tunaelewana ama umechoka.
Sijui ama watu wanaelewa venye shetani anafanya kazi.
Naelewa.
Shetani anachanganisha hii mambo. Ukikosa kusikiliza vizuri, unachanganyikiwa zaidi.
Anachanganya maana ni mtu wa siri. Eh.
Haya. Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato.
Sasa unaona baada ya Sabato, unaona kama leo ndio Sabato, unahesabu siku ya pili, kwa hivyo ni Monday, si ndio? Baada ya Sabato utajihesabia siku mbili.
Mbili.
Haya.
Tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka wa kutikiswa, zitatimia Sabato saba.
Sasa kutoka hiyo siku zitatimia Sabato
Saba. Unaona venye imejiorodhesha vizuri? Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50.
Aha, siku ya 50. Sasa hiyo siku ya 50 si ndio hata wakati wa Pentekoste imekuja siku ya 50.
50.
Sasa unaona vile inahesabiwa hapo. Inaenda ikijihesabu yenyewe, yani iko na maswali na majibu hapo hapo.
Ni kweli. Nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Mtatoa katika makao yenu mikate miwili ya kutikiswa, itakuwa ya sehemu za 12 za efa, itakuwa ya unga mwembamba, itaokwa
Itaokwa.
na chachu, iwe malimbuko kwa Bwana.
Aha. Unajua kuokwa ni kuchomwa. Eh.
Haya, tuko bado first fruit, si ndio?
Mm.
Haya, nanyi mtasongeza mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi, na wana kondoo wawili waume wa mwaka wa kwanza kuwa dhabihu ya sadaka za zamani.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Sasa unaona hiyo mbuzi si ndio ilikuwa inawekewa nini, inafunguliwa inapotea huko. Hiyo ya dhambi. Na ndio unaona saa hii shetani ndiye atakuja kuwekelewa hizo dhambi
Zote
hizo zote. Maana hizo ni zake.
ni zake. Kisha kuhani atawatikisa pamoja na hiyo mikate na malimbuko kuwa sadaka ya kutikiswa mbele za Bwana, pamoja na wale wanakondoo wawili watakuwa watakatifu kwa Bwana, wawe wa huyo kuhani.
Aha. Aha. Sasa unaona hawa kondoo wawili watakuwa watakatifu, watakuwa huyo.
Kuhani.
Sasa si unaona kondoo alikuwa anawakilisha Yesu. Pia huyo kuhani anawakilisha Yesu mwenyewe.
Ni kweli.
Sasa hii hata yeye ndio kuhani anatuombea pale. Ehe.
Kisha Bwana nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, msivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msikusanye
Mhm. Mhm. Kivuna mazao huko kando kando ufai kuvuna. Ehe.
masazo ya mavuno yako utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Si mimi Bwana Mungu wenu.
Mhm.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Waisraeli waambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza mwezi ya kwanza ya mwezi, kutakuwa ni kustarehe kabisa kwenu.
Ehe. Ehe. Sasa unaona tena mwezi wa saba tena ni sikukuu ya kustarehe kabisa. Na unajua ni Sabato pia.
Ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu.
Naona ni siku ya kupiga nini? Baragumu.
Haya, na unaona hiyo siku kwa kalenda ya Muisraeli, watu wasikize, Hiyo siku kwa kalenda ya Muisraeli inakuanga ni hii Septemba, na Septemba ndio wafalme wote wanakutana New York.
Eh. New York.
Si unaona siku ya kukaribia imefika.
Imekaribia. Na niliwaambia aje? Niliwaambia ni hapa ama ni huko kwa kursi huko kwa effort huko nilikuwa amani nilikuwa nahubiri. Unajua Mrumi ni mjanja na anatumia njia, ni shetani anatumia hapo. Na sasa hapo unapigwanga chenga vizuri tu, vizuri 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 sana. Hii inamaanisha Julio. Maandikiwa Julai, imepigwa kona kidogo. Hii ni Julio. Hii ni August. Atumaandikiwa August. Hata ukiandika August inafaa uandike hivi kweli, hata kama ni Kizungu. Hii ni Augusto. Jina ya Julio Augusto, Julius Augusto Caesar. Hii inamaanisha ni 7. Septemba kwa Kirumi inamaanisha 7. Oktoba inamaanisha 8. Novemba inamaanisha 9. Hii inamaanisha 10. Inamaanisha 10. Vile unaweza andika 10 na Kiswahili 10. Alafu Mrumi ajui ni nini? Si ndio? Uandike useme 10 ndio uweke hapa ni 12. Si atasema tu 10, lakini ajui 10 inamaanisha nini? Mpaka vile atapata Mswahili mwambie 10 inamaanisha 10, sio 12, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa inamaanisha hivyo. Na hata tu wewe ni mkihesabu. Hebu nihesabie vile mnahesabu na Kikuyu alafu niwaulize swali hapa. Mnahesabu mnaanza aje? Haya, sio vile mnaanza kuhesabu masiku. Mnaanzaga
Sunday ĩtagwo atĩa? Kiumia.
Mtaa kiumia, si ndio? Alafu Monday. Mbona
Jumatatu.
Mbona sasa mbona uite Kiswahili uite Jumatatu? Mbona usiite na lugha yako vile umeita hii kiumia?
Ni ukweli.
Unaanza kupotezewa hapa. Haya, tuendelee. Haya, haya.
Jumatatu.
Alafu hii Mbona basi usiite hiyo wa kwanza?
Jumanne.
Umeita Jumatatu wewe ukaenda wa kere. Haya, tuendelee. Haya.
Wakana.
Haya. Haya. Sasa mbona ukitoka hiyo mnasema wakana, si ndio? Ndio Friday. Wa Friday unahitaji
Friday.
Wakana.
Wakatanda tu.
Wakatano.
Wakatano. Alafu Juma. Kunaona kuna kitu imepotea hapo ama iko sawa?
Kuna mchanganyiko.
Kuna mchanganyiko imechanganyika hapa. Si umeanza kuita, unaanza kuita Monday, si ndio? Alafu unaita wake. Hii unaita wakatatu. Hii unaita wakana. Ndio nini sasa? Tuseme Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Friday ndio unaita wakatano, si ndio? Haya, si ungeita basi sita tu. Sasa hesabu inaanza kupotelea hapa. Kwa Sunday na Monday. Sasa huwezi ambiwa hapa na ukisema hii Sunday sasa unaita naitanga Sunday ama kiumia. Maana ya kiumia ni nini?
Tuseme
Sinasikia ni kutoa vitu ziende. Maana hazikuwa mtoe zikaenda kufanya nini? Sasa badala ya kuambiwa hapa ni 1, hapo uende 2. Sasa wanaanza kukurukisha hiyo hesabu. Ndio ili kwa sababu ukihesabu hivi utapata ujue kumbe hii inafaa uite, hii unaita kiumia inafaa uite siku ya saba. Sasa unapigishiwa hapo kona.
Hata tukihesabu na Kiswahili, Kiswahili Sunday inaitangwa aje?
Sunday, alafu unajua hii majina Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano ni Kiarabu, ni vile sijui vile sikubeba Korani. Ni Kiarabu. Sasa alafu sasa Mswahili anataka kuja kudanganya ati akwambie mosi, ati Jumamosi akwambie ni moja. Alafu akwambie Jumapili akwambie ni mbili. Jumatatu akwambie ni Jumanne akwambie ni 4, Jumatano akwambie ni 5. Hata hiyo unaona inaenda.
Ni ukweli.
Hata hiyo inaenda tu sawa. Jumatano 5. Sasa Alhamisi 6. Sasa yeye anataka hesabu hiyo ndio ifike Ijumaa, akwambie Ijumaa ni saa
7.
Unaona hapo?
Ijumaa Friday.
Kupotea. Ndio akwambie Ijumaa Friday.
Friday.
Lakini sasa kulingana na Qurani yenyewe, Mwarabu mwenyewe yule ameipea hii majina hii, anakwambia tu vizuri sana. Jumamosi ni Kiarabu, inaamini kupumzika, ni Sabato. Tena wameambia hata kwa Qurani, yule mtu tunabishana naye tu ni Wakristo kati ya Wakristo, wakati Wakristo wa Jumapili na wale wa Jumamosi. Na hao wa Jumapili ndio wamepotea na wataki kukubali. Hata Muislamu mwenyewe hajaambiwa kwa Qurani aende msikiti Ijumaa. Wanaambia hakika siku ya Sabato ni Jumamosi. Hata wameambiwa kwa Qurani yenyewe haifai kufanya nini? Kuomba siku ya Ijumaa. Waende wakisikia muadhini waende tu kusali na watawanyi. Lakini siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato. Kwa Qurani wanajua vizuri sana imeandikwa. Haya, tuendelee.
Haya, msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasongeza sadaka ya Bwana kwa njia ya moto.
Kwa hivyo hii siku ya mabaragumu ni kazi tena ya utumishi ndio inaambiwa
Isifanye.
Aha.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa 7 ni siku ya upatanisho.
Day of Atonement. Mwezi wa 7.
The day of Atonement. Umesikia?
Sasa ndio hii mwezi.
So kuna hii siku ya baragumu. Tunasikiliza. Kuna hii siku ya baragumu, kisha tutaenda siku ya upatanisho.
Ya upatanisho.
So watu wajiandae kupatana, kuwa na hiyo siku ya upatanisho, kupatana na Mungu mwenyewe.
Na Mungu
Kwa sababu sasa unaona Septemba ishafika.
Kabisa.
Nini? Sasa tujiende siku ya kupatana na Mungu.
Kupatana na Mungu. Na ndio siku ilikuwa inasafishwa. Haya, tuende.
Ya upatanisho itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu,
Ehe. Nanyi mtajitesa nafsi zenu,
nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Tuende.
Haya. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Mungu.
Kwa hivyo ni siku ya kufanya nini? Upatanisho. Ehe.
Kwa kuwa mtu awaye yote asijitese mwenyewe siku hiyo hiyo, atakataliwa mbali na watu wake.
Ehe. Kwa hivyo utakataliwa mbali na watu wako. Hiyo ni maana ni kuuawa. Ehe.
Na
Sasa hizo ndio Yesu alikuja kutoa. Maana saa hizi sio hata saa ukivunja Sabato, ukiiba, ukifanya nini, hakuna mtu anakuwa hiyo ndio ili, lakini ya baadaye ndio atakuja kufanya nini? Akikuja ndio atakuja kulipa, kila mtu kazi yake.
Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake.
Ehe.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni amri ya milele katika vizazi vyenu, katika makao yenu yote.
Ehe. Unaona? Umefika ngapi?
31.
Aha, tuendelee, tumalize, tusome yote tumalize. Alafu ndio turudi sasa pale mahali Petro aliteremshiwa nini? Anaambiwa chinja yote huku Haya.
ukule. Haya. 32. Itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa, nanyi mtazitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi wakati wa jioni.
Sasa sikia sasa sabato, alafu usikie inaanza saa ngapi?
Umesikia?
Mtazitesa nafsi zenu. Ndio unaona wale pia wanasema siku ni siku na siku inaanza sijui saa ngapi. Unasikia? Mtajitesa nafsi zenu siku ya 9 ya mwezi, si ndio? Haya, tuende.
Ya mwezi wakati wa jioni, tangu jioni hata jioni.
Wakati wa jioni. Kwa hivyo ni tangu jioni hata jioni.
Jioni. Mtaishika hiyo sabato yenu, sikukuu ya vibanda.
Ehe.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia.
Sasa sikukuu ya hebu niwaulize swali. Sikukuu ya vibanda ni gani? Sikukuu ya vibanda ni gani? Ha? Aiyo. Sikukuu ya vibanda. Si ni makambi? Si ndio kila, si ndio? Si ndio walikuwa wanakutana hiyo? Haya, tuende.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
Na si tunakutanikanga hiyo siku wiki mzima.
Sijui watu wasikii
Umeelewa kweli? Sikukuu ya vibanda siku ngapi?
ya vibanda
Hiyo sikukuu ya vibanda siku ngapi?
siku. Tumesikia siku ya Nena na wana wa Israeli waambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni sikukuu ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
Kwa hivyo siku ya makambi ni siku saba.
Siku 7.
Ehe.
Haya, siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Ehe. Kwa hivyo ni siku tena kazi ya utumishi tunaambiwa hapo usifanye. Kwa hiyo hiyo sikukuu. Haya, tuende.
Haya, mtamsongezea Bwana sadaka kwa moto siku 7. Siku ya 8 kutakuwa na kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtasongezea Bwana sadaka ya moto. Ni mkutano wa makini huu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Siku kuu za Bwana ni hizi ambazo mtazipigia mbiu, ya kuwa ni makusanyiko matakatifu
Watakatifu. Hizo ni sikukuu za Bwana.
la Bwana, ili msongezee Bwana sadaka kwa moto, sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya unga na dhabihu na sadaka ya kinywaji, kila sadaka ya siku yake.
Ehe.
Zaidi
Sasa unaona kila sadaka ya siku ya na iko na chakula ya na kuna vinywaji vya.
yake.
Sasa hiyo ndio naambiwa pale Wakolosai, mtu asikuhukumu kwa vyakula, mwandamo wa mwezi na sikukuu. Hayo yote ni kivu kwa mambo ya ja, lakini mwili ni wa Kristo. Sasa ni hizo. Sasa mtu akikupea hiyo andiko unamjibu na hiyo nini? Na hiyo Walawi. Hiyo ilikuwa inaongelea hiyo. Haya, umefika ngapi mtumishi?
Imefika 38, nikumalizia.
Malizia.
Zaidi ya hiyo sabato za Bwana na zaidi ya matoleo yenu na zaidi ya hiyo nadhiri zenu zote na zaidi ya sadaka zenu za hiari ambazo mmewapa Bwana. Lakini siku ya 15 ya mwezi wa saba, hapo mtakuwapo mmekwisha kuyachuma mavuno ya nchi, mtaweka siku ya Bwana muda wa siku 7.
Kwa hivyo nchi nayo ilikuwa inapumzika. Haya.
Siku 7.
Siku 7.
Hiyo ni siku yenye saa hii, hiyo ni siku za zinaitwa viwanda,
Vibanda.
vibada. Saa hii ndio makambi. Si unaona? Siku zile za zile Wanaisraeli walikuwa wanasherehekea. Siku ya mwisho ya kusherehekea, saa hii ndio
Makambi.
Haya, acha tumalizie, kuna swali nitauliza. Siku ya kwanza kutakuwa kustarehe kabisa, na siku ya 8 kutakuwa na kustarehe kabisa. Nanyi siku ya kwanza mtajipatia matunda ya miti mizuri na makuti na mitende na matawi na miti minene na mierebi Ya vijitoni, nanyi mtafurahi mbele za Bwana Mungu wenu muda wa siku 7. Nanyi mtaishika kuwa sikukuu ya Bwana muda wa siku 7 katika mwaka. Ni amri ya milele. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Mtaishika katika mwezi wa 7. Mtakaa katika vibanda muda wa siku 7. Wazalia wote wa Israeli